Muktadhi wake ulikuwepo, lakini kuna kizuizi kilichomzuia asifanye. Ufafanuzi tumeshatoa sana huko nyuma, lakini tutarudia katika kuthibitisha masala, kama vile suala la swala ya tarawehi kwa jamaa. Kuna watu wanaona kwamba swala ya tarawehi ni bid'a, kaizusha Umar. La, Umar hakuzusha swala ya tarawehi. Kazusha jamaa pia, hakuzusha jamaa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Sawa, hakuzusha hivyo. Ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafanya hivyo kwa muda wa siku 2 mpaka 3. Swali siku 2, usiku wa 3 hakutoka, au aliswali siku 3, usiku wa 4 hakutoka. Asubuhi awaambia watu kwamba mimi niliwaona kwamba mlitoka, lakini hakuna kilichonizuia mimi kutoka kwenu kuja kuwaswalisha isipokuwa mimi nimeogopea isije ikafaradhishwa kwenu. Sasa huyu bwana mmesikia alivyojibu maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza wazi, akasema hivi, wala hakueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa maneno haya alikusudia kadha wa kadha. Kaingia huku kati akatumia akili zake na kadha, akaondoka hapo. Lakini katika mambo ambayo yanazingatiwa kuwa ni kizuizi ni suala la kufaradhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine hufanya taisiri na wakati mwingine agomba, kuwagombesha baadhi ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu, amewaambia watu Allah amewafaradhishia haji, fanyeni hija. Mtu auliza, afi kulli ami ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akagomba. Sawa. Kwa nini? Tena asema ningesema naam, ingepasa, ingekuwa ndio hivyo. Na Qur'ani pia tuambie hivyo, la tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum, msipende kuuliza uliza mambo, bali akatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuelezea mwenendo waliokuwa nao waliopita kwa mitume wao. Ilikuwa ni wingi wa kuuliza kwao mitume wao na kuwakhalifu mitume wao, kuuliza uliza. Usiseme kwamba kama tangu azali Mungu kama angetaka si angefaradhisha tu bila kuuliza. Lakini ziko asbab. Lamma shaddadu shuddida alaihim, asbabu zipo. Sasa unazikataa wewe. Walipojilazimisha wakafanya tashdidi wao Bani Israil. Angalia katika suala la ng'ombe, kuna ibra kubwa kuuliza uliza. Lamma shaddadu shuddida alaihim. Kwa hiyo usiseme ukazungumza azali, sisi tunazungumza sheria. Kwani tangu azali Allah angetaka si angeifanya Qur'ani vile anavyotaka? Kwa nini afute? Kwa nini aondoshe hizi azilete hizi? Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Kwa nini? Kwa hiyo suala la kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili isifaradhishwe ni hikma kubwa kwa Waislamu na ni somo kubwa kwa Waislamu, kuonyesha kwamba hili kama mtaendelea nalo litafaradhishwa juu yenu, na mimi nimeogopea hilo. Sasa sio hila, usiseme kwamba eti Mtume akatumia hila. Si lugha za kiadabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hatumii hila katika mambo, lakini hili ni kuonyesha kwamba yeye ni mtume, ni rasulu wa nabiyul marahim. Sawa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tayib, ukitaka kwenda hivyo kuzungumzia masala ya azali, wala isingepasa pia, wala isingekuwa na haja ya kuletwa mtume. Allah angetuongoza sote bila ya kuwepo mtume wala kuwepo kitabu, kwani hawezi? Kwa tunapozungumza masaili ya kiilmu, ukiufungua mlango huo utaharibu mambo mengi, na kuna maswali mengi yatakuelekea utakuwa huna majibu nayo. Sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ile shafaka aliyokuwa nayo kwa umma wake na rahma aliyokuwa nayo kwa umma wake, aliiwacha swala ya tarawih kwa jamaa, kuwasalisha watu kwa kuogopea isije ikafaradhishwa juu yao. Na sisi tutachukua yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alivyosema, hatuendi kinyume na yeye. Lakini jambo hili baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam liliendelea. Maswahaba kama ilivyokuja katika hadithi kwamba watu wakawa wanaswali auzaan, Vikundi vikundi, pale watu watatu, pale watu wawili, kule kuna watu saba, kila watu na vikundi vyao waswali msikitini, waswali swala ya tarawih. Haikufa. Lakini jamaa moja watu wote nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halikuweko. Alifanya siku tatu akaacha. Kwa ile jamaa ya pamoja ndiyo iliyoachwa, lakini swala ya tarawih ilikuwepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wachilia mbali pengine labda wasema ataswali peke yake, lakini man qama ma imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, atakayesimama pamoja na imamu wake mpaka imamu atakapoondoka, atakapomaliza, ataandikiwa yeye kisimamo cha usiku mzima. Kuonyesha swala ya jamaa ya tarawih iko kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya Umar ni nini? Alipowaona watu wanaswali auzaan, vikundi vikundi, pale watu wawili, pale watu watatu, kule kuna watu saba, watu wangapi, akaona lile lililokuwa likiogopewa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la kufaradhishwa halipo tena, wahi ushakatika. Masala ya kufaradhishwa na kuharamishwa yanakuja kwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, wahi hakuna tena. Turudini tusimame katika jamaa ya imamu mmoja. Sasa hii ilikuwa ni atarki ambayo, sawa, ni atarki ambayo kizuizi kilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa kimeondoka. Tarki ya namna hiyo baada ya kuondoka kizuizi haiitwi bid'a, itakuwa kufanya baada ya kuondoka kizuizi ni sunna. Hivyo ndivyo wanavyoeleza wanawazuoni, sio kama ninavyoeleza mimi kwamba haya nayaeleza mimi ili nitaka kupinga tu maneno ya shekhe hapo, wa adamu dalili laisa bidalili, kwamba mimi nimeleta maneno haya nataka nimpinge yeye. Si mimi, ni wanawazuoni wanavyoeleza.